Yaani sitaki kusema kwa sababu nikiongea hivyo na yeye mwenyewe anaangalia guys mambo ya interview.
Lakini tupe tu yani ulifuma kwenye simu kitu gani
Kwenye simu.
Mm.
Unajua kama wewe una mambo yako, una save jina la kike. Ila mimi ningemkuta ana cheat na demu au nimemfanya demu hivyo vitu vingine, mimi ningesame kwa sababu unajua ni wanaume. Ukuta ile jina kabadilisha la mwanamke. Alafu namba inakuwa inapigwa. Kuna siku mimi kabisa nilikuwa namsikia anaongea. Mimi anajua sipo, ila mimi nilikuwa namsikia kabisa ndani anaongea. Sasa mimi ni mtu hivi, ukikaa na simu yako nafanya hivi hivi na kuangalia. Kwa mimi nikajua na password yake. Sasa yeye alijua vile vitu, akifuta mambo yake yote vinafutika. Hajajua kama kuna dustbin. Kwa mimi nilishika simu nikaenda kwenye dustbin, nimekuta, yani unajua sio tu picha.
Wakiwa wawili.
Na yule mtu nikaongea naye, nikakata simu. Nikaangalia tena profile. Nikaangalia jina. Naangalia na message. Imeenda imeenda, nakuja na ananiambia, "Ah, huyo hakufai. Unajua huyu ni yani huyu ni malaya sana." Kumbe anaongea vile, kumbe yeye ndo muhusika. Unajua wanakuwaga na wivu wale watu. Kwamba maneno yale ili mimi niache, yafanyaje? Fight. Kaniambia yeye mwenyewe, nikamwambia kuwa serious cause mimi mwanaume sio mwanaume. Yani nimemdanganya kwamba mwanaume nimekutana naye tu sehemu ya starehe na wiki naye moja akaanza kufunguka. Nilichanganyikiwa. Tena mimi ndo nampa hela. Na hapo pia namshia kodi. Kwa mimi kila wiki siishiwi kuumwa UTI. Na dokta wangu pale nanili Ukairuki hospitali. Akaniambia hivi, Salito, hebu acha kufanya mapenzi kama wiki mbili. Au tuseme acha tu kama hiyo wiki. Usifanye kabisa. Na mimi mwenzio nimenyooka, unanijua. Ni sitaki, sitaki. Na sijafanya kweli. Nimevumilia, sijafanya. Sijaumwa mimi. Kwa hiyo kumbe unabebika, unamfanyia mwanaume hivi, kumbe unanyonya sehemu chafu ambazo yeye mwenyewe alikuwa anafanya kwako. Kwa hiyo toka siku hiyo sijawahi tena.
Na unahisi nini kwenye moyo wako?
Kuumwa. Kwanza niliumwa. Kwanza, yani unajua nikaa hivi nilikuwa na ganzi na nishika umu. Nilikuwa ninatetemeka, nimenyooka, nilikuwa mweusi. Nikasema kuna rafiki yangu mmoja ananiambia, Salito utakufa, acha mambo ya ajabu. Wenzako huko ana relax, wewe unazima hapa. Mpaka nikamwambia mama yangu.